Kikosi cha kupambana na majeshi ya Urusi Magharibi kimeteka ngome takribani 42 na kimeharibu maeneo takribani manne ya kuhifadhi risasi za uwanja na vituo 11 vya wanajeshi wa angani, yani UAV, ambavyo ni vituo vya amri vya jeshi la Ukraini katika siku iliyokwisha kupita. Amesema hivyo Ivan Begima ambaye ni mkuu wa ofisi ya waandishi wa habari ya kundi la vita kutoka huko Urusi kuhusu taarifa hiyo. Kutokana na operesheni za kikazi, vitengo vya watoto wachanga wasio na madereva wa kikosi cha kupambana na hali ya juu magharibi kando ya mstari wa mbele na kukamata ngome 42 za adui, vituo vinne vya kuhifadhi risasi vya uwanja, vituo viwili vya mawasiliano vya satelaiti vya Starlink na vituo 11 vya amri vya UAV vya Ukraini vimeharibiwa, amesema Ivan Begima kuhusu taarifa hiyo. Na pia unaweza kupata taarifa hizi na matukio hayo kutoka mstari wa mbele, yani ya kivita kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati kupitia grupu la WhatsApp, ambako pia huko taarifa nyingi na matukio mengi moja kwa moja kutoka mstari wa mbele nimekuwa nikiyaweka. Hivyo basi unaweza nawe ukajumuika nasi sasa kule WhatsApp. Unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 pia kama kigezo cha kupata taarifa hizo na matukio hayo kutoka mstari wa mbele huko Urusi na Ukraini, lakini pia Israeli, kusini mwa Lebanon pamoja na Iran. Nambari ya malipo ni ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Basi unakaribishwa sana pia kama utawiwa kupata taarifa hizo na matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kwa njia ya WhatsApp. Kwa mujibu wa msemaji huyo, katika siku iliyopita Ukraine imepoteza vipande 13 vya vifaa vikiwemo tanki la T-64, mfumo wa kujilinda dhidi ya silaha na magari matatu ya magari kutokana na operation za kikundi hicho. Na kwa kuongezea, amesema ya kuwa vitengo vya mizinga vya kikundi hicho viliondoa vikosi saba vya mizinga katika vita vya betri, ambapo ndege za ulinzi za angani ziliporomoshwa na ndege nne zisizo na rubani za mabawa. Baada pia taarifa hii, pia napenda nikudokeze kwa uchache kila ambacho wanajeshi wa Ukraini wamezungumza kuhusu Trump ama ushindi wa Trump kule nchini Marekani, na wamezungumza hayo wakati vikosi vya Urusi vikizidi kutekeleza operesheni zake nyingi katika mstari wa mbele. Basi endelea kunifuatilia hadi mwisho wa taarifa hii, utasikia kile ambacho takriban wanajeshi wanne wa Ukraini wamezungumza kuhusu ushindi wa Trump na je, kwao itawaathiri vipi? Basi utafahamu hapa. Cha msingi ungana nami hadi mwisho wa ripoti hii. Lakini kabla na kurudisha nyuma kidogo tu, kisha utasikia kauli zao. Kwanza fahamu hili ya kwamba ushindi wa Trump umekuja wakati wanajeshi wa Urusi wanapoendelea kupata ardhi ya kushambulia ng'ambo ya mashoka mengi kwenye mstari wa mbele, wakiwalazimisha wanajeshi wa Ukraini wa zamani na wa nje wajitoe kidogo, ambako pia ushindi wa hivi karibuni wa Moscow umekuwa katika eneo la kusini la Donetsk, ambapo wanajeshi wake walikamata mji wa Vuhledar mnamo mwezi Oktoba, mji ambao umekuwa ngome ya Ukraini kwa zaidi ya miaka 2. Kamanda mkuu wa jeshi la Ukraini Jenerali Oleksandr Syrskyi yeye pia alikiri mnamo Novemba 2 ya kwamba Urusi kiukweli inapiga vita moja ya masharti yenye nguvu yake tangu ilipozindua uvamizi wake kamili wa Ukraini mwaka 2022, ambapo Urusi ilikamata takriban kilomita 1150 mraba za ardhi karibu na ukubwa wa Los Angeles wakati wa kipindi cha mwezi Agasti hadi Oktoba, karibu robo zaidi ya miezi 7 ya kwanza ya mwaka, lilisema hivyo shirika la habari la Bloomberg na kutaja mahesabu yake kulingana na huduma ya ramani ya uwazi ya ujasusi ya jimbo la Deep Line. Ukraini inajitahidi kuwa na maendeleo ya Urusi huko Donetsk wakati uchaguzi wa Marekani ukiendelea.
Na siamini katika miujiza ya uwezo wa Trump wa kumtisha Putin, alisema Yuri, mwanajeshi aliyepelekwa kusini mashariki mwa Zaporizhzhia. Kunaweza kuwa na maafa ikiwa atafanya uamuzi wa ajabu kama alivyofanya tayari, kwa mfano taarifa kuhusu kuondoka NATO na kadhalika. Pia shirika la habari la Ukraini maarufu kama Kiev Independent limewahoji wanajeshi takriban sita wa Ukraini kujibu jinsi walivyoitikia ushindi wa Donald Trump katika uchaguzi wa Novemba 5 mwaka huu 2024. Shirika hilo la Ukraini lilipata muda wa kuzungumza na Sehili Koniuki mwenye umri wa miaka 44 ambaye ni askari wa Ukraini anayehudumu kusini mashariki mwa Zaporizhzhia, ambako askari huyo yeye amesema ya kwamba ushindi wa Trump kwanza kabisa ni chaguo la nchi yenyewe, yaani Marekani, na inasikitisha kwamba nchi kubwa kama hiyo ya Ulaya kama Ukraini inatazama na inategemea jinsi uchaguzi wa nchi zingine unatokeaje. Yote ya Ukraini yalisubiri uchaguzi huo kana kwamba ulikuwa wa aina yake. Namna gani wakati ujao wa Ukraini kweli unaelewa yote hayo yalikuwa aina ya mazungumzo ya kabla ya uchaguzi kati ya wagombea wawili tofauti, na ni wazi ya kwamba Demokrati iliunga mkono zaidi na kulikuwa na msaada wa kijeshi ambao ulikuwa na uhakika sasa, alisema hivyo mwanajeshi huyo. Lakini pia aliongeza kwamba lazima wajitegemee kwanza, sio kwa mtu mwingine, sio kwa ndugu labda mkubwa, sio kwa marafiki, bali kwako mwenyewe. Na kisha pia alisema ya kuwa namnukuu, nimekuwa nikisema kila wakati ya kuwa katika kila kitu, kazini, biashara, maisha ya kila siku, tegemea tu mwenyewe. Askari huyo amesema hivyo. Pia aliongeza, ndiyo sababu hii imetuachia, lakini inapaswa kuzingatia serikali yetu na watu wetu wote, ili tuungane na kuwasiliana, na tuna mradi wetu. Sisi sio washiriki katika uchaguzi huu na ni waangalizi tu, na tuna rais wetu mwenyewe ambaye anapaswa sasa kuongoza nchi yetu yote, sio kutegemea uchaguzi fulani. Alimaliza kwa kusema hivyo askari huyo. Naye Spice ambaye ni luteni mdogo anayehudumu katika mapigano huko Kursk nchini Urusi alizungumzia nukuu ya Trump ya kwamba anaweza kumaliza vita kwa siku. Yeye amesema kuwa kila askari katika jeshi la silaha na kila raia anaonekana anataka iishe, lakini ikiwa vita vitaisha katika hatua hiyo katika miaka 10 hadi 20 itaanza tena, alihoji. Kisha akaongeza kwamba ndiyo itaanza tena. Anafikiria au kufungua vita itakuwa ni kushindwa kwa Ukraini na washirika wake wote, kisha itageuka kuwa mzozo mwingine wa kiwango cha chini, na baada ya muda, wakati Urusi itapata nguvu, itaenda vitani tena. Naye mwanajeshi wa kuitwa Bati ambaye ni sniper wa vikosi maalum vinavyofanyiwa ukarabati huko Kiev baada ya kupelekwa kaskazini mashariki mwa Kiev alisema anadhani hiyo ni biashara ya Amerika. Hadhani kwamba kwa uchaguzi wa Trump msaada kwa Ukraine utakoma. Nafikiri kinyume, kutakuwa na vitendo zaidi vya kukata maneno, alisema hivyo. Kwa mfano, ruhusa ya kushambulia katika eneo la Urusi na hata SMS au majibu kadhaa ya kweli kwa kupelekwa kwa wavulana kutoka Korea Kaskazini. Anaamini ya kwamba Biden na utawala wake hawana nguvu, ambapo njiani javelins za kwanza zilianza kuwatokea kutoka kwa Trump kwa kumbukizi. Pamoja na Biden, Amerika imekuwa sio nguvu kubwa, lakini mkubali tu, labda mimi ni mwenye matumaini tu, alimaliza kwa kusema hivyo askari huyo wa kuitwa Bati ambaye ni sniper wa vikosi maalum vya operation vinavyofanyiwa ukarabati huko Kiev baada ya kupelekwa kaskazini mashariki mwa Kiev. Naye askari wa kuitwa Miroslavi Hai, afisa kutoka moja ya jeshi la Ukraini, yeye alizungumzia swala hilo ya kuwa kwanza aliwapongeza watu wa Marekani kwa sababu uchaguzi wao ni tukio muhimu kwa ulimwengu wote na si Marekani tu. Haijalishi rais ni nani, kwa sababu wana msaada wa watu wa Amerika, kwa hivyo utawala wowote utawasaidia pia. Waukrania wengi wanaishi Marekani, diaspora kubwa sana.
Wanahusika katika siasa ya Amerika nao huwasaidia pia. Nchi yao iko katika hali ngumu sasa, lakini wanatarajia siku zijazo kwa matumaini. Hawataki kuacha vita vyao, watapigania demokrasia yao na uhuru wao. Alisema anadhani watu wa Amerika watawasaidia kushinda vita hivyo kwa demokrasia na uhuru zaidi. Namnukuu askari huyo amesema, hebu tujaribu kuchambua ukweli. Trump alikuwa rais aliyeharibu uwanja mkubwa wa ndege wa Urusi nchini Syria. Na kumbuka utawala wa Trump ulikuwa wa kwanza kutupa Javelins, na hilo lilifungua mlango kwa silaha zaidi kutoka kwa washirika wetu wa Magharibi. Baada ya hayo kulikuwa na Abrams na F-16, lakini kwanza zilikuwa Javelins ambayo ilikuwa muhimu kwetu. Nakumbuka hadithi wakati Trump alikuwa rais wa Marekani, vikosi maalum viliharibu kundi la wapiganaji wa Wagner. Inamaanisha kuwa Trump kabla alikuwa mkali sana kisiasa na alikuwa na mapambano yake na Putin na Warusi. Kwa hivyo sielewi ni kwa nini baadhi ya watu na baadhi ya wanahabari wanaibua hayo na kusema mambo yatakuwa mabaya wakati Trump akiwa rais. Nadhani ni biashara ya watu wa Amerika kwanza, na nadhani ikiwa ana nguvu na Warusi kama alivyokuwa hapo awali, kila kitu kitakuwa sawa. Sidhani kwamba anampenda Putin, labda anampenda kama mpinzani wa ndondi, lakini hatujui kwa kweli anapenda nini. Tutaona kile atakachofanya baada tu ya kuingia madarakani rasmi. Siamini wanasiasa wanaposema watafanya kitu, ninawaamini wanapofanya kitu. Alimaliza kwa kusema hivyo kwa maneno ya kishujaa kabisa kuhusu Rais Trump na msaada kwa Ukraine. Kisha Oleksiy kutoka brigedi ya 17 eneo la Kryvyi Rih alisema hawaamini kabisa wanasiasa wao kwa sababu wanafanya mambo ya kushangaza. Ni mara mbili sawa na Trump anataka kila kitu kimalizike kwa ushindi, siyo kwa makubaliano. Na hizi ni baadhi ya kauli za wanajeshi hao waliohojiwa na shirika hilo la habari kuhusu ushindi wa Trump kama utaweza kuiathiri Ukraini katika vita dhidi ya Urusi. Hivyo itafahamika zaidi siku za usoni. Mimi pia kwa sasa sina cha ziada, ila nakuahidi kuzidi kukupa taarifa zote zinazojili huko Urusi, Ukraini pamoja na Mashariki ya Kati, yani Israeli, kusini mwa Lebanon pamoja na Irani. Asante sana kwa muda wako na karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi.